Nusura mwanangu, karibu sana
Abe baba. Asante.
na jisikie kama uko nyumbani.
Sawa baba.
Na haya yote ambayo nimekuambia kule kijijini nitakutekelezea, sawa?
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
Haya. Na Devota,
Be shemeji.
nadhani wewe unamfahamu
Ndiyo namjua.
na kama unavyomuona hali yake hiyo.
Imenishangaza kidogo.
Yaani unavyoshangaa wewe na sisi tumeshangaa hivyo hivyo. Lakini hali yake ndio hiyo. Ila nakusisitiza kitu kimoja. Naomba ujitahidi sana kumwangalia huyu, kwa sababu wewe ndio unashinda hapa nyumbani. Sawa?
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Nusura mdogo wangu.
Abe baba.
Karibu sana nyumbani.
Linda,
Abe baba.
huyu ni dada yako. Tena dada yako tena, yani ningependa tena umheshimu kabisa na uishi naye vizuri, sababu wewe mimi nakujua wewe. Yaani wewe ni mkorofi sana. Kwa hiyo ningependa uishi naye vizuri. Sitaki nisikie yani matatizo au nipate kesi kwa sababu yako wewe.
Baba tena mimi mkorofi.
Nakujua, ndio maana nakwambia hivyo. Alafu nisingependa itokee yani ukorofi wowote kwa huyu. Sawa?
Kinikorofisha na
Nusura mwanangu, jisikie uko nyumbani na familia yako, yani kuwa huru kabisa.
Be mama.
Chochote unachokihitaji mwambie dada Devota, mwambie mdogo wako nani Linda, atakupa. Umesikia mama eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nakupenda mwanangu, karibu.
Nashukuru sana.
Na jambo lingine, wiki ijayo wewe unaanza tuition.
Tena
Nishakwambia wiki ijayo unaanza tuition, sio tena.
baba, si nime
Nisingependa sio unakaa tu nyumbani ovyo ovyo. Devota, basi uandae hata nani chakula hapo.
Besha. Haya sawa.
Sawa?
Sawa.
Mimi naingia ndani bwana.
Haya.
Nusura.
Mama naomba nyamaza, baba ananiambia mimi kwanza tusheni tena.
Karibu mdogo wangu.
Mimi sitaki.
Asante baba. Twende. Mama.
Oh. Haya, mpeleke chumbani kwenu.
Mama, sipendi nusu.
Nusura. We.
Sipendi.
We.
Mama, sasa utanifanyia nini?
Mpeni. Mpeni nyumba yako wewe.
Naye nusura leo kipofu kisa mali zake, nusura alizoachiwa na wazazi wake, nusura binadamu wabaya.
Mama Linda. Mama Linda.
Beme yangu.
Ah, muda bwana. Twende na muda, twende na muda.
Eh.
Ah.
Mungu.
Nini wewe? Sikia sasa mke wangu. Jamaa kanipigia simu, yani anapiga sana simu njoo njoo. Kwa hiyo mimi namwahi. Sawa. Alafu kingine tuna ugeni. Nadhani unauelewa.
Sawa. Nauelewa vizuri sana.
Naomba uwe nao makini huo ugeni. Sawa mke wangu.
Sawa. Haya. Mume wangu, safari njema.
Haya.
Mwenyezi Mungu akutangulie katika mihangaiko yako.
Haya, haina shida.
Haya.
Baadaye basi.
Haya, bye.
Haya, poa.
Haya. Mazito. Hivyo Devota, hivi vyombo vyenyewe vichache, yani tangia muda mpaka sasa unaviosha vyombo tu.
Dada, si nimeanza tu sasa hivi kuviosha hivi vyombo.
Yaani tangia muda wote huo unaosha vyombo vichache. Devota mdogo wangu, wewe ni mvivu. Yaani wewe ni mvivu kabisa.
Jamani dada, si nimeanza tu sasa hivi kuviosha hivi vyombo.
Na unajizungusha tu, unajua ndani kuna kazi zingine, kuna vyombo, kuna nguo humo, maana unanichanganya mpaka naongelea vyombo wakati vipo hapo. Kuna nguo ndani unashindwa kwenda kuzitoa, unajizungusha hapa ili tu uchelewe. Mwenzio yuko wapi?
Nani? Nusura?
Nusura ndiyo.
Nusura bado amelala.
Kalala?
Ndiyo dada.
Yaani kalala usiku mzima mpaka saizi yeye analala tu, anahangaika na vyombo. Yeye anafanya nini? Kinachomlaza nini? Wewe.
Dada, si unajua na hali aliyokuwa nayo. Kuhusu kazi wewe usijali. Mimi nitaosha vyombo, nikimaliza nitachukua nguo, nitafua, nitadeki ndani na kazi zingine pia nitafanya.
Utafanya? Sasa nisikilize kwa makini. Naomba kaniitie huyo. Kaniitie huyo mwenzio aje kushughulika na yeye hapa nje. Msaidiane kazi. Hamna mtu kulala hapa, hajaja kulala. Kaja hapa kufanya kazi, sio mambo ya kulala. Kulala huko kwa bibi yake. Kazi inaendelea.
Jamani dada, sio vizuri hivyo. Wewe unajua hali aliyokuwa nayo. Hawezi kufanya chochote. Mwache tu apumzike, mimi nitamsaidia.
Wewe kipofu kwa bibi yake sio hapa nyumbani kwangu. Hapa nyumbani kwangu kila mtu anaona. Kipofu huko kwa bibi yake. Kamuite. Sio lakini wewe kamuite mwenzio huko. Lakini ya nini? Kaniitie huko aje kuendelea kuosha vyombo na nani?
Aoshe vyombo dada.
Wewe.
Si unajua hali yake.
Wewe kamuite huko, unajua hali yake, unajua hali yake, unajua hali wewe. Wewe unajua hali wewe. Hebu nenda kamuite huko mtoe ndani. Una kazi nyingi mnajizungusha. Unajua hali yake, unajua hali wewe.
Na yeye nusura.
Dada, samahani, mbona ghafla tu umeniamsha? Nilikuwa nimepumzika, shida ni nini?
Nusura mdogo wangu. Wewe twende tutajionea mwenyewe.
Sawa.
Nusura hawana haya. Nusura leo kipofu kisa mali zake
Nyie naye harakeni, mnatembea kama mnafunza miguuni.
alizoachiwa na wazazi wake.
Nataka mchanga. Mama! Hebu nyanyuka huko.
Mama, mama, fimbo yangu.
Fimbo yako, fimbo yako, fimbo yako nini?
Fimbo yangu, mama. Mama, fimbo yangu ipo wapi?
Wewe nani?
Dada Devota. Dada Devota.
We.
Mama, fimbo yangu.
We.
Fimbo yangu, mama.
Unatafuta fimbo eh?
Ndio mama, fimbo yangu.
Wewe Devota. Hapa pata kushinda saa hizi. Naomba uende kaendelea kazi zako ndani. Sitaki unichanganye na wewe. Au nyumba ushachoka eh? Wewe kwenda ndani huko bwana wewe. Wewe, nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Hapa bibi wewe sio kwa bibi yako kama ulivyokuwa unaishi. Hapa ukipofu huko kwa bibi yako, hapa kila mtu anaona. Hapa kazi inaendelea mama. Vyombo. Hivyo vyombo. Unatafuta gongo?
Ndio.
Unatafuta gongo? Gongo lako hili. Nisikilize baba. Hapa unafanya kazi zote, utafua, utadeki, utapika. Hapa mimi kwangu vipofu hawakai. Yaani hapo ukija kipofu unatoka umeona. Mama kazi. Usitaki nikupige mateke. Usitaki nikupige mangumi. Hapa uone kama Ukraine tu hapa. Yaani mtu
Hawaeleweki na wala
vyombo hivyo. Au vioni wewe. Utakuwa uone.
Amepitia mengi, hawakujali umri wake.
Ving'ae.
Huruma sio utani, wamechukua na mali zake. Upofu wakajua ndio mwisho.
Sikiliza kwa makini. Hivyo vyombo vingine naingia ndani. Nikitoka.
Leo kipofu kisa mali zake
Mimi nateswa mdogo wangu. Mimi yangu.
alizoachiwa na wazazi wake. Binadamu wabaya. Leo kipofu kisa mali zake alizoachiwa na wazazi wake. Binadamu wabaya hawana haya. Leo kipofu kisa mali zake alizoachiwa na wazazi wake.